Baada ya Cholo kukaa muda mrefu katika nyumba ya Sergio Carranza, leo anajulikana, yani Julieta anamuona kwa bahati mbaya alipokuwa amejificha sehemu ile ya store. Sasa kabla ya kuendelea kujua nini ambacho kilitokea, nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Tamthilia yetu leo inaanzia ambapo tunamuona Alicia akiwa yuko na huzuni sana baada ya kumpigia sana Martin na kumtumia meseji nyingi, lakini alikuwa hajibiwi chochote. Kitu hicho kilimuumiza sana kwa sababu aliamini Martin anafanya vile kwa sababu amekwisha kuachana naye, lakini ukweli ni kwamba Martin alikuwa yuko jela. Sasa kwa upande wa Yuri tunaona anamtetea sana Martin na kumwambia baba yake anatumia madaraka vibaya kwa sababu Martin hakustahili hicho alichofanyiwa, lakini tunaona Sergio Carranza na roho yake mbaya, yeye pamoja na mke wake huyo wa mchongo Julieta, basi wanasema kwamba alistahili kwa sababu alikuja kumvamia nyumbani. Sasa tunaona baada ya hapo Julieta alianza kukagua vyumba katika nyumba ile ambayo alikuwa amehamia sasa nyumba mpya, na kwa bahati mbaya aliingia mpaka kile chumba ambacho alikuwa amejificha Cholo. Lakini baada ya kuingia tunaona Cholo alikuwa ametoka na kwenda kwenye chumba kingine, yule mfanyakazi wa ndani wa Sergio Carranza. Kwa hiyo baada ya hapo tunaona Julieta hakusiti, hakuishia hapo, aliingia mpaka kwenye hicho chumba, lakini alipoingia tunaona Cholo alikuwa amefichwa uani, lakini baada ya kuingia alikuwa anatamani kuingia mpaka uani, lakini yule mama wa usafi alimwambia kwamba haruhusiwi kuingia huko kwa sababu mama huyo alikuwa ametoka sio muda mrefu. Kwa hiyo alielewa na akaondoka. Kwa hiyo ikawa ni pona pona ya Cholo. Na tunaona baada ya hapo Julieta baada ya kukaa muda mrefu kidogo, usiku akiwa amekaa kama familia wanapata chakula, tunaona Julieta anamshauri Sergio Carranza avunje ile store na aweke vinywaji humo ndani. Na ukizingatia sasa hiyo store ambayo alikuwa anaizungumzia ndio ile ambayo Cholo alikuwa amejificha. Kwa tunaona yule alikuwa anatamani aongee, lakini anajiuliza akiongea inawezekana akaletewa shida kwa sababu angeonekana kama vile anaficha kitu katika chumba hicho. Sasa tunaona kwa baada ya hapo kuna tukio ambalo linaendelea, ukizingatia kwa mtoto huyu ambaye ndo mtoto wa mwisho wa Sergio Carranza, yani nikiwa namaanisha Miranda. Miranda amekuwa anasumbuliwa sana na kitu kama mzimu, yani kinaanza kumsemesha kwamba yeye ndo amekosea, yeye ndo mwenye makosa ya kila kitu, ndo maana inampelekea mpaka anachukua maamuzi magumu kama vile ambavyo alikunywa sumu. Sasa mzimu ule unaendelea kumsumbua, na tunaona sasa kuna gumzo jingine ambalo linatokea, yani yule mtoto wa Martin wa nje ya ndoa ana yule mtoto wa Sergio ambaye ni mtoto wa nje ya ndoa anaanza kumsumbua Sergio Carranza sasa, kwa sababu alikuwa anatamani kujulikana kama yeye ni miongoni mwa familia ya Carranza. Jambo hilo alifikishiwa taarifa Sergio, alijisikia vibaya, lakini hakuna namna. Kwa hiyo anaanza kufanya namna ili ahakikishe kitu hicho hakijulikani. Upande wa mtoto wa Martin anateseka sana kwa sababu kila anapompigia babake hapokei simu, lakini pia anapotuma meseji hakuna response yoyote. Kwa hiyo alikuwa anaumia sana, ikafikia hatua anamwambia mama yake, baba huenda ikawa hata ana changamoto yoyote au ana shida, lakini mama yake alimwambia itakuwa yuko na yule mwanamke wake ambaye ni Alicia. Tunaona sasa baada ya hapo kuna muda ambapo mtoto yule wa Martin alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya kwenda shule, alimsubiri baba yake na hakumuona. Baada ya kumuuliza mama yake, ndio hivyo akaongea maneno ya ajabu, lakini hapo hapo simu ilipigwa na wakapewa taarifa kwamba Martin yuko jela. Kwa hiyo ndio ikawa chanzo sasa cha kupata taarifa. Lakini kwa upande wa Alicia pia alipata taarifa kutoka kwa mtoto wake ambaye ni Yuri, ndo alimfikishia taarifa kwamba Martin yuko jela. Na baada ya kumwambia hivyo, tunaona Alicia anamwagiza yeye aende akawe mwanasheria, maana Martin alikuwa amenyimwa hata kuwa na mwanasheria, kwa hiyo alikuwa anatakiwa kuozea jela moja kwa moja. Upande wa Culebra anaendelea naye kupeleleza kile kile ambacho kilimtokea Miranda, na baada ya kupeleleza amekuja kugundua kwamba ambaye alisambaza video zake zile chafu ilikuwa ni yule ex wake Culebra. Alijisikia vibaya sana, lakini hakuwa na namna ya kufanya. Sasa kitu ambacho ni kingine kipya tunaona Julieta baada ya kuzunguka zunguka kwenye vyumba, kwa bahati mbaya leo amemuona Cholo. Alishtuka sana, lakini aliuliza huyu ni nani, kwa sababu alikuwa hamfahamu, na tamthilia yetu ikaishia hapo.